Inaniliza ndani ya maisha ya bongo, macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde.
I don't wanna live alone.
Unachanga sana.
Tulia. I don't wanna get them all. Na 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 na. You know. Unajua makonzi?
Ndio.
Makonzi unajua?
Ndio.
Hem, sikilizia hapa.
Angaa tu singa kupiga wewe.
Ngapi ngapi?
Tano tano tu. Mkubwa.
Usichungulie hizi kaka.
Mimi nimechungulia.
Alafu hizi unazo, hizi ndo unazo wewe tu wewe. Kucheza kwenye hujui. Tatu tatu sasa hivi ili isiwe tabu. Nakupa mchezo mrai. Ah! Mpenzi wangu Michelle. Meanza. Meanza. Kwani mimi Kwa nini mimi nalikuta hivi? Ah. Unajua sisi ambao tumecheza siku nyingi karata. Tunajua. Mimi nakumbuka nilikuwa Bidokas ndo namfundisha. Hapo. Kwa Michelle. Michelle. Sasa mbona umelala wewe? Mbona sasa madude yako unaokunywa na kukwambia? Michelle. Michelle. Ah. Kwa sababu nimepata jembe hapa ndo umelala rafiki yangu. Wewe Michelle. Michelle. Michelle kweli. Nakwambia haya ndani yako umeona. Mimi nilikuwa nimekufunga.
Nakupenda sana Michelle. Nitafanya kila lililokuwa kwenye uwezo wangu ili niwe na wewe.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Halo mama, sasa hizi ndio bado nipo huku bado kwa Michelle. Sasa mama, nilikuwa nakupa taarifa basi leo nadhani nitabaki naye Michelle kwa sababu nahisi kama hajisikii vizuri hivi. Yani sio anaumwa sana, yani tu basi nimeona nikae naye kwa sababu naona sio vizuri kumwacha peke yake. Asante mama. Usijali mama. Asante. Nakupenda pia mamangu. Pumzike salama. Usisahau kufunga hilo geti la huko nyuma. Michelle. Hicho kichwa dawa yake ndio hii. Nilikwambia usinywe sana.
Kula kidogo tu.
Unaona? Okay.
Amka basi.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Unajifunika hivyo sana. Nasikia baridi. Ukiwa unataka kunywa, unaniambia. Sasa mbona unanionea aibu?
Hamna kitu chochote kimetokea jana.
Siko hivyo. Hamna kitu chochote kilichotokea.
Kweli?
Lazima utakuwa unajua au unajaribu kuniuliza hivyo.
Usiangalie hivyo basi.
Sasa Michelle, tuko watu wawili. Eh? Nisikuangalie vipi umechafua nini yangu na makeup zako jana. Leo kweli huwezi kuniangalia?
Basi naenda kuoga mara moja.
Na chai?
Nitakunywa. Naomba nisaidie, kuna kikoti changu hapo cha night dress.
Najiuliza hii aibu imetokea wapi? Si nikupe taulo tu. Usogee, usogee. Sogea nikwambie.
Miguu.
Sikia. Michelle. Kwa nini unanionea aibu hivi?
Naenda kuoga mara moja afu narudi.
Niangalie, sikia nikwambie kitu. Hakuna kitu chochote kilichotokea. Na nakuheshimu sana wewe. Unanisikia? Let's go.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Isabel, fanya iwezekanavyo umtafute dada yako, anakaa sehemu gani, anakaa na nani.
Dada, mimi naweza kumtafutia hapa saizi Michelle.
Nafsi yako imeanza kukusuta sasa hivi.
Angalia mdomo wako. Angalia kauli yako. Leo unasema hivi. Sio wewe ulikuwa unamkataza afanye alichokifanya. Si wewe ulikuwa unamgombeza. Leo umebadilika tena. Kwa hiyo alichokifanya ni kizuri.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Kwa nini unaniemea hivi? Michelle, nataka kuniambia wewe hujawahi kufanya mapenzi kwenye maisha yako? Acha kujiziba basi. Niambie. Wewe ni bikira?
Mm.
Mm? Sikia nikwambie.
Mm.
Mimi nakuheshimu sana Michelle. Na nakupenda sana. Siwezi kufanya kitu chochote bila ridhaa yako. Sio, unanielewa mami?
Mm.
Siwezi kufanya kitu chochote bila wewe kuniruhusu. Kwa kuwa na amani, usiwe na wasiwasi na mimi. Sawa?
Ah, niko sawa, niko okay. Eh?
Afya.
Afya ni nzuri sana, kila kitu kinaenda sawa.
Umepata hela ya matumizi? Alafu sikilize mzee. Yaani hata nisingekanyaga hapa. Ni huyu mtoto wako ndo ananisumbua, anataka kukuona.
Basi nenda nyumbani nitakutumia.
Nilikuwa namtafuta Alan, nimekuja kumuuliza boss Adrian kama ameshamuona. Simuoni, sijui hata yuko wapi.
Ah, mimi sifahamu kama yuko wapi.
Yeah.
Alan sio ofisini kwake?
Oh, atakuwa alitoka kwa sababu nimemwangalia, nimemtafuta unajua ofisi nzima, huwezi amini. So boss, asante. Ngoja niende nikamtafute. Tutaonana.
Ngoja niende kwa bosi Edward nikamwone.
Sasa Edward kwani ofisi yake iko huku?
Oh, unajua tena utu uzima au sio nafikiria nini? Utu uzima bwana. Yaani kila kitu kikae vizuri kichwani. Asante.
Ooh, ooh, yeah. Oh. Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo. Macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke.